Kama ambavyo mnafahamu, kuna vita ambayo inaendelea kule Middle East kati ya Irani na Marekani pamoja na Israel. Sasa wote mnatambua kwamba ile vita imesababisha uhaba wa mafuta au niseme kwamba kumekuwa na disruption ya supply ya mafuta duniani, na hiyo hali na sisi imetukumba. Kwa hiyo leo nikawaona niwaite tuweze kupeana updates ya hali ilivyo kuanzia leo hii. Lakini nipende kuchukua nafasi hii kusema kwamba hali kwa sasa hivi Tanzania iko shwari, tuna mafuta ya kutotosheleza kwa kipindi cha miezi 2 mpaka 3. Kwa upande wa petroli tuna lita milioni 95,256,342. Tuna mafuta yaliyowasili nchini kwa upande wa petroli ni lita milioni 146,686 na 337. Mafuta yaliyopo njiani ambayo yako kwenye meli yanakuja ni kiasi cha lita 138,737,332. Kwa jumla ya mafuta ya petroli ambayo yatakuwepo ni lita milioni 380,677,011, na haya mafuta yanatosha kwa matumizi ya siku 61. Lakini vile vile tuna mikataba ya mafuta iliyoingiwa na suppliers, tayari tuna mikataba na ambayo tunategemea hayo mafuta yatafika mwezi wa 4. Tuna jumla ya lita milioni 183 na 5,450. Na jumla sasa, kwa ujumla kabisa mafuta yaliyo kwenye mikataba lakini na mafuta ambayo tulionayo na mafuta ambayo yatawasili nchini, tuna jumla ya lita milioni 563,682,461, na kwa ujumla haya mafuta yatatosha kwa siku 91. Kwa hiyo huo ni upande wa petroli. Na upande wa dizeli, mafuta yaliyopo kwenye matenki tuna kiasi cha lita milioni 55,744,397. Mafuta yaliyowasili nchini ni lita milioni 122,893,285. Lakini mafuta yaliyopo njiani kwenye meli tuna lita milioni 184,662,480. Kwa hiyo jumla ndogo tuna mafuta ya dizeli kiasi cha lita milioni 362,433,845 ambayo ni yanatosha kwa matumizi ya siku 44. Lakini kwa mafuta ambayo tuna mikataba ni lita milioni 167,321,343. Kwa hiyo kiujumla mafuta yaliyopo nchini na ambayo yanakuja na ambayo yako kwenye mikataba kwa upande wa dizeli tuna lita milioni 530,621,505, na kwa ujumla wake hayo mafuta yatatosha kwa siku 64. Na mafuta ya ndege, haya mafuta ya ndege tunayo mengi. Mafuta yaliyopo kwenye matenki tuna lita milioni 35 241 na 28, lakini mafuta ambayo yako kwenye mikataba ni lita milioni 23,779,725. Kwa ujumla tuna lita milioni 59 na elfu 20 na 753 ambayo yanatutosheleza kwa siku 97. Kwa hiyo hiyo ndio hali ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo utaona kwamba tuna mafuta ya kututosha miezi 3. Na niseme tu kwamba mafuta yapo na bei ni himilivu, lakini tunategemea kwamba bei zitapanda kwa sababu bei za mafuta duniani zinapanda. Kwa mfano wakati vita inaanza Februari 28, bei ya pipa moja la mafuta ilikuwa ni kati ya dola 50 mpaka 60, lakini sasa hivi bei imekwenda mpaka dola 114 kwa pipa. Kwa hiyo almost imedouble.